Karibu kwenye recap ya video ya Nesa Nesa, Rayvanny featuring Diamond Platnumz na mwamba kutoka Afrika Kusini Khalil Harrison. Official video ya Nesa Nesa imetoka masaa machache yaliyopita, ambapo video kali kinoma noma. Director ni Director Forex, na kama tunavyojua Director Forex anavyonyoosha ni mwamba kinoma noma. Moja kati ya madirector ambao wanaua sana kwenye video zao na wanaua sana kwenye upangaji wa script na quality ya video. Official audio ya Nesa Nesa ilitoka miezi mitatu iliyopita na video imetoka hivi sasa, ambapo video kabla haijatoka Diamond na Rayvanny walianza kufanya promotion ya nyimbo hiyo ya Nesa Nesa kwa kuposti na kuriposti moja kati ya video ambazo zina trendi TikTok na sehemu tofauti tofauti. Walianza kuposti madansa na vitu vingi sana. Leo wameachia official video ya Nesa Nesa. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Niko hapa kwa ajili ya kukupa recap nzima na kuichambua video nzima ya Nesa Nesa. Maua apewe Director Forex kwa script kali na location creativity kinoma noma. Kama tunavyojua Director Forex amezidi kunyoosha video kali sana za Bongo Flava hapa Tanzania, ikiwemo moja kati ya hit song kubwa kabisa ya Koma Sava kutoka kwa Diamond Platnumz. Director Forex ametengeneza location kali sana, amecreate kitu kizuri sana. Location ya kwanza ni hili ghetto ambalo yupo Rayvanny. Ni ghetto fulani hivi ambalo limepimpiwa la Mnyamwezi, afu Mnyamwezi mzee wa Totos kinoma noma. E bana, location imekaa vizuri sana. Na location ya pili ni location ambayo Diamond Platnumz anaonekana kakaa juu ya gari ambalo ni kama magari fulani hivi ya high school, kama tunavyoelewa magari fulani hivi ya high school yamepigwa machata kinoma noma, ila ameua kinoma noma this location na ametengeneza idea nzuri sana. Na location ya tatu iliyoua zaidi kwenye video hii ya Nesa Nesa ni location ya zile Defender ambazo zimepakiwa na juu kuna madansa wa kutosha, alafu pia katikati yuko Rayvanny na Diamond. Yani ni bonge fulani hivi ya location ambayo Director Forex amecreate kitu kizuri sana na nimependa hiyo location, shoti zimekaa kinyama zaidi. Na location ya tatu ni ya Diamond Platnumz akiwa amekula hii koti ambayo ni kama njano fulani hivi, alafu ni amepiga mavazi fulani hivi ambayo yanaendana na location kinoma noma. Ukiangalia hii location ni kama garage fulani hivi, na nikukumbushe tu ngoma ya Phina na Harmonize ilifanyika kama garage fulani hivi mwanzo hadi mwisho. Ni kama hii location ambayo imetengenezwa hapa, Director Forex ameweka ili iwe ya tofauti, ameamua kuiwekea vitu fulani hivi vya tofauti, ila ni kama garage ambapo Diamond Platnumz yuko pale. Ni location kali kinoma noma, wamecreate kitu kizuri, afu nyuma kama kuna feni fulani hivi, but nimependa this location ilivyo creatiwa na Director Forex. Location ya tatu ambayo imetengenezwa kinyamwezi zaidi ni location ya hizi mfano wa speaker ambazo ziko hapo nyuma, zimepigwa rangi nzuri sana na amezi edit vizuri sana, amezitengenezea vitu fulani hivi. Ukiangalia unaona kabisa hizi speaker kama zinalia, kama hazilii, kama ni picha, kama sio picha. Director Forex, shout out to you. Na location ya tatu ni location ya class. Location za class zimeshatengenezwa sana. Watu wengi sana wamefanya wako class. Kuna nyimbo ya Mario yuko darasani, nyimbo nyingi sana wamefanya wako darasani, ila ili darasa la leo wamefanya creativity moja ya tofauti.
Ni darasa fulani hivi ambalo ni giza, alafu katikati kuna viti kama hivyo, kuna ubao tiles, but ni location ambayo zishazoeleka, watu wengi sana wameshafanya location kama hizi na nyimbo nyingi sana zishafanya location ya darasani. Location ya pili, kuna location mbili, kuna location za speaker ambazo ni mbili. Kuna hizi ambazo zinaonekana hapa ni speaker ambao ni green and yellow. Ni location nzuri pia, japo watu wengi sana wameshafanya location hizi za kuwa na speaker nyuma, but ni kama kitu ambacho kipo kinafanyika na watu wengi zaidi. Na location ya tatu ambayo wametisha kinoma noma imekuwa ni ya tofauti. Ni location ambayo location wametumia chache sana kwenye hii video, ambayo ya kwanza ilikuwa ni ghetto la Muuni ambapo yupo Rayvanny, na location ya tatu ilikuwa ni ya kwenye Defender hizi ambazo zimepakiwa hapo na madansa wako juu na nini wanacheza vizuri kabisa, location kali. Na location nyingine ni ya darasani ambapo Rayvanny ni kama teacher na wanafunzi ndo hao madansa ambao wanadance hapo. Na location nyingine ni ya speaker ambazo zipo mara mbili, kuna speaker hizo za green na hii ambayo ni radio fulani hivi kama ya kitambo hivi, alafu Muuni kakaa pale juu huyu Kali Harrison. Bana, location ni kali sana. Na location nyingine ni location ya garage. Ni location kali sana, wamecreate kitu kizuri sana. Moja kati ya location ambazo nilizozielewa na location ya kwenye gari hili la high school, japo watu wengi sana wameshatumia haya magari. Hasa kuna video ya Mario I think na platform wametumia gari kama hili hapa, ila wenyewe walikuwa class kweli, wanaenda shule na nini. Video hii ni kali. Na location nyingine ambazo zimetumika sana na zinaendelea kutumiwa sana ni location ambazo zinakuwa na speaker nyuma, zimetumika sana, ni location ambazo zishazoeleka. Kwenye hii video ni wamejaribu kucreate kitu cha tofauti, ila kipo na kishafanyika. Location nyingine kwenye video ya Nesa Nesa ambayo imewahi kurudiwa ni location ya garage, ambayo location fulani hivi kama inaonyesha garage. Pia alishawahi kufanya Harmonize na Phina kwenye ngoma yao moja hivi. Ukitafuta collab ya Harmonize na Phina utaona hii location ya garage, japo hapa imefanyiwa modification kidogo, ila ni garage. So ni location ambazo zilishawahi kurudiwa sana na zinafanyika sana. Video ni kali, script ni kali, ila location ni location fulani hivi ambazo zilishawahi kujirudia na zinafanyika sana sana. Tofauti yake ni vitu vidogo vidogo sana. But kwa ili ngoma ambalo tuko tunalisubiria kinoma noma, video ni kali, quality ni nzuri, shot kali, mavazi wamedress vizuri kinoma noma, video vixen wa kutosha, madansa wa kutosha. Moja kati ya video ambayo inachezeka sana, moja kati ya nyimbo ambayo inachezeka sana na imekutana na kuchezeka mwanzo mwisho. E bana, nyimbo ni kali, video ni kali, nenda kaicheki video ya Nesa Nesa, bonge la video kutoka kwa Rayvanny featuring Diamond Platnumz and Ali and Khalil Harrison kutoka South Africa. Nesa Nesa now on trend. Hii ni recap kutoka GX Media, we educate, we entertain. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vitu kama hivi exclusive kabisa.